Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na ile issue ya Suti Bega kuchafuana kwa kurushiana maneno machafu, kila mmoja kuzungumza la kwake. Suti Bega akidai kwamba alitongozwa na Juma Lokole, yani Juma Lokole alikuwa anamtaka Suti Bega kimapenzi, lakini Suti Bega akachomoa akakataa. Sasa ile chuki Juma Lokole bwana akawa nayo baada ya kuwa Suti Bega ameachana na mke wake, Juma Lokole akaungana na mke wake Suti Bega kuanza kumchamba Suti Bega, kitu ambacho Suti Bega akamaindi na akaamua kuvujisha kila kitu, machats na ma message ambayo alikuwa anatumiwa na Juma Lokole. Juma Lokole akimtaka Suti Bega na Suti Bega akasema amekaa kimya kwa muda mrefu sana, sio kwa sababu hakuwa na la kusema, bali kwa sababu alichagua amani badala ya marumbano. Alikataa kubishana na akakataa kuingizwa kwenye vijembe ambavyo havina tija, lakini akasema ni wakati wa kusema ukweli kwa upole, lakini kwa msimamo. Anasema kuna mtu mmoja anaitwa Jay alitaka nimkaze kipindi ambapo nilikuwa na yule anayejifanya shoga yake, manake kipindi yuko na mke wake sasa ambaye wameshaachana, mwanadada Mwasi ambaye anatumia jina la Kazi Beauty kwenye mitandao ya kijamii. Anasema nilichagua kumpuuza na hapo ndipo mambo mengi alipoanza. Yaani Juma Lokole sasa baada ya kuwa amemtaka Suti Bega, Suti Bega alimpuuza, lakini Juma Lokole akawa amehifadhi ile chuki na mambo akaanza kubadilika. Anasema unashangaa mbona jamaa anaumia kweli kweli mimi kuachana na mke wangu, kumbe roho inamuuma. Mtoto alitaka biringanya na vida akatuma, lakini nilikataa. Mimi ni mtu wa msimamo, jeshi la mtu mmoja. Nimejifunza kutegemea nguvu zangu na siogopi kuanza sifuri. Nikitamani jambo nalifanikisha kwa wakati ninaotaka mwenyewe na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So akaongea mambo mengi kadha wa kadha. Sasa issue ni kwamba Juma Lokole pia naye akaja akamjibu Suti Bega kwa kusema kwamba nilikuletea Chris kwenye hoteli moja inaitwa Mambo Sasa. Juma Lokole akasema wewe ndo bwabwa, huna rinda hapo ulipo. Anasema Chidi, usijifanye kama sikujui wewe. Sasa unikaze wewe wakati we mwenyewe bwabwa. Unaikumbuka hoteli inaitwa Mambo Sasa? Namalizana na matangazo alafu nitakurudia. Hebu tulia kijana, naona kama una hasira za kuachwa na mwanamke mzuri. Unanimalizia mimi. Wewe Chidi, mimi niliyekuletea Chris mpaka Mambo Sasa. Ama kweli watu mnajisahau? Hebu ngoja kwanza nimalizana na matangazo alafu kisha nikurudie kidogo. Nilikuwa nakutaka ujae kwenye mfumo. Watu wote wanajua kama wewe ni bwabu, hebu tulizana basi. Kumbe hukulala kabisa kisa Mwasi mwanamke wake. Anasema mama mkubwa Chidi, usijipe ujabali mbele za watu usiokuwa nao. Cheza na wasiokujua bwana, rinda hata moja huna hapo ulipo. Sasa watu wamekuja hapa na kuanza kuulizana kwamba katika hivyo vyote ambavyo vilitokea siku ya jana, Juma Lokole Suti Bega kumwanika Juma Lokole, Juma Lokole naye kumwanika Suti Bega, kila mmoja akimtuhumu mwenzake kuwa ni bwabwa, ni shoga. Unahisi ni nani ambaye aliaibika zaidi kati ya watu wanaulizana sasa kwamba ni nani ambaye aliaibika zaidi kati ya Chidi Designer, Suti Bega na Juma Lokole, ambapo Chidi Designer alitoa meseji Juma Lokole akimtaka. Chidi Designer akaandika vitu vingi, ujumbe mrefu kwamba Juma Lokole alimtongoza lakini jamaa akamkataa. Juma Lokole akahifadhi hasira na nini, na ushahidi ndio huo akautoa kwamba Juma Lokole alikuwa anamwambia nimekumisi sana, nataka nikuone. Akamwambia vikalio vyake vraini Juma Lokole na nini na vitu kama hivyo. Juma Lokole naye akadai kwamba alimpelekea Chris Suti Bega alimpelekea Chris hoteli inaitwa Mambo Sasa, na akasema kwamba hana linda. Sasa watu wanaulizana kwamba ni nani ambaye kaaibika zaidi. Hebu niambie pia kwenye comment section kwamba unahisi ni nani ambaye kaaibika zaidi, Juma Lokole ambaye na meseji zake zilivujishwa au Suti Bega ambaye watu walikuwa wanamheshimu, wanaheshimu brand yake, lakini ndio hivyo Juma Lokole anasema anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hebu niambie hapo kwenye comment section.